Hii mambo ya wheelbarrow inasumbua watu ya kitendawili sana. Mi naona watu wa Tibim na Tialala na Chungwa na Kitendawili wanasumbuka na mambo ya wheelbarrow kwa sababu hawaelewi. Mimi nataka niwaambie, muache kukwama kuangalia wheelbarrow. Nyuma ya wheelbarrow kuna economic model inaitwa bottom up, ambayo itawezesha mwananchi mwenye hana kazi apate kazi, mwenye hana biashara apate biashara, yule wa kilimo apate mapato zaidi, na Kenya iweze kwenda mbele. Waacheni kukwama kwa mambo ya kutazama tu wheelbarrow, sio kama ile chungwa yenu. Hii wheelbarrow yetu iko na economic model ambayo inabadilisha maisha ya wananchi. Sijui kama tunaelewana. Niliona rafiki yangu mmoja ambaye alitembea hapa kwenu jana anashangaa mambo ya bottom up economic model kwa sababu amechanganya na ile bottom up ya mashindano ya kukunywa pombe. Sisi tunataka kumwambia, my friend, we are not talking about drinking alcohol bottom up. We are discussing about an economic model. Unajua shida ya Kenya, watu wengi wamekwama kwa kuzoea kukunywa pombe. Sasa wakisikia bottom up, wana kichwa yao inakimbia kwa mashindano ya kukunywa pombe. We are not discussing about consuming alcohol, my friend. We are discussing about an economic model to lift ordinary citizens out of poverty and to make sure that every citizen counts in our country.